Mwanadamu anapofariki, familia nyingi huandaa ibada ya mwisho kwa madhumuni ya kumpa mkono wa buriani, na kwa wengine hufanya hivyo kwa imani ya kumwomba Mola aiweke roho yake mahali pema. Hapa katika kijiji cha Nyortis hali ilikuwa tofauti kidogo. Ni mazishi ya aina yake iliyojawa mbwembwe, madoido na matambiko, japo iliendeshwa na dhehebu la dini ya Msambwa lenye chimbuko lake katika eneo la magharibi mwa Kenya. Nyimbo na ngoma zinasheheni ibada ya mazishi haya, lakini wakati wa kumzika marehemu mambo yanageuka. Marehemu anafungwa kwa ngozi mbichi ya ng'ombe mweusi huku kaburi lake likiekelewa majani.
Maana ya hiyo nyasi ni green, tumemfungua aende mahali anapoenda salama wa salamini.
Na baada ya kuhakikisha matambiko yote yametekelezwa kama ilivyo ada katika mazishi, ni wakati wa kumpumzisha mwenda zake. Wenyewe wanasema ni lazima matambiko haya yatekelezwe kabla ya kumzika marehemu kama njia mojawapo ya kutuliza mizimu ya marehemu, mbali na kuhakikisha anapokelewa katika wanaoamini maisha baada ya kifo bila kurejea kuisumbua familia au wenyeji katika ndoto au kwa njia ya aina yoyote.
Na nyasi maana yake unaona inji hii green, hii rangi ya green hii huwa inasema okay, huyu mzee vile tumemweka hivyo, tumempatia inji ameenda nayo.
Ni tukio ambalo tuliozungumza nao, licha ya kushangazwa, walidai kuwa ni funzo kwa vizazi vya sasa kwa kuwapa fursa ya kujionea jinsi tamaduni na mila zilivyokuwa zikifanywa.
Tangu nizaliwe sijaona matanga kama haya. Nashukuru kwa sababu huyu mzee Ayub amefanya tujue maneno kuhusu Masinde, kanisa ya Masinde.
Ni swala ambalo linapingwa na baadhi ya wachungaji, japo wanasema kuwa hakuna ufafanuzi mwafaka katika elimu yao ya theolojia iwapo matambiko yanapaswa kuhusishwa wakati wa mazishi.
So ni mambo ya tambiko, sisi kama Wakristo hatukubaliane nayo sana. Nakumbuka vile nikwambia pale mwanzo, ndugu Shitiabai, ya kwamba Biblia haijatupatia mwongozo vile mazishi ya Kikristo inafaa kufanyika, lakini tunaona watu wakisikwa katika Biblia kulingana na desturi na mila za kwao.
Dini ya Msambwa ilianzishwa na Elijah Masinde na Lucas Pkech miaka 1940 na kupigwa marufuku na serikali ya mkoloni kwa kuonekana kuwa miongoni mwa makundi ya kupigania uhuru. Swala la mazishi limesalia kuwa swala lenye utata mkubwa, kwani vitabu vikuu vya dini havijaelezea bayana jinsi marehemu anapaswa kuzikwa. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.